Kiuno chetu ni inchi 30, lakini tutaongeza kama na inchi 2 za balance kwenye belt yetu. Kwa hiyo nitakunja kitambaa ambapo kibalansie kwenye 16. Hii ni stiff ambayo nakwenda kutumia kukata belt. Kwa hiyo nitapima 16 inapoishia, nitaweka alama. 16 yangu inaishia hapa. Na baada ya hapo, kabla sijapima upana wa belt, nitakwenda kunyosha mstari kwa chini kwa sababu nataka ilingane vizuri. Na baada ya hapo mimi nataka belt iwe pana, kwa hiyo nitapima belt ya inchi 2.5. Na baada ya hapo nitanyosha mstari kwenye hii inchi 2.5. Kwa hiyo huo ndio upana wa belt yangu, na baada ya hapo nitakwenda kukata. Kwa hiyo hichi kipande cha stiff nilichokitengeneza hapa nitakwenda kugundisha na upande mmoja wa belt wa kitambaa. Basi nimekata vitambaa vyangu vya belt ambavyo vina urefu kama stiff, lakini kwa juu na chini nimeachia nusu inchi pembeni kote. Kwa kipande kimoja nitakichukua cha belt ambacho nitakwenda kukazia na stiff na kingine sitokazia. Okay, hapa nitakwenda kutengeneza mfuko wangu ambapo nitachukua pateni yangu hii hapa. Nitapima urefu wa inchi 9 kwenye mfuko na koleza ili mpate kuona. Kwa hiyo hutakuwa ni urefu wa mfuko wangu, na kwa juu nitaweka upana wa inchi 2, na baada ya hapo nitatengeneza duara ya mfuko kwa kutumia rula namna hii, na nitakwenda kukata sehemu ambayo nimechora. Wa kupitisha mkono utakuwa kwenye 6, kwa nitaweka alama palipo na inchi 6. Nitachukua vipande vipande vya kitambaa, nitakwenda kukata mfuko, nitatoa vipande vinne na nataka uwe mpana kidogo, kwa hiyo sitofuata part nilipoishia. Na kwa chini pia nitakwenda kupachanisha, na hii ni hivi ni vipande viwili, kwa nitakwenda kutoa vipande viwili tena. Basi nitakwenda kupima inchi 6 kwenye hivi vipande vya mfuko ambapo ni sehemu ya kuingizia mfuko. Nitakwenda kuweka alama kuingizia mkono.
Kipande cha mbele bado sijakiunga na vile vipande viwili vya pembeni. Hiki ndio kile kipande chetu cha mbele. Kwa hiyo nitakwenda kukikunja mara mbili. Ikumbuke tumbo yetu ilikuwa ni 30, kwa ni sawa na 7.5. Utapima 7.5 inapoishia. 7.5 inapoishia. 7.5 inaishia hapa maeneo haya. Kwa hiyo nitaweka alama hii sehemu. Baada ya kuweka alama hivyo, nitashusha tena kwa chini, nitaweka alama ya inchi 2. Kwa hiyo nitapima inchi 2 inapoishia. Inchi 2 inaishia hapa, nitaweka alama. Ina maana hii sehemu ndipo mfuko wetu utakapoanzia namna hii. Kwa hiyo nitakapokwenda kubandika mfuko, nitakwenda kuweka namna hii. Nitachukua kipande kimoja hiki hapa, nitakwenda kukishona kuanzia hii point mpaka 6 ilipoishia namna hiyo, na upande wa pili nitakwenda kufanya hivyo.
Basi sketi yangu nataka itune kiasi, kwa hiyo huu ni wavu ambao nakwenda kutumia, lakini kabla sijakata wavu nitakwenda kukata kwanza line ili nipate kujua urefu wa line ni ngapi niweze kukata wavu wangu. Basi nitakunja line yangu mara 4 mraba kwa sababu nataka nikate sorotoboa. Kwa hiyo hapa nitapima upana nilionao hapa, iko mara 2 kumbukwe, hapa nina 22. Kwa hiyo hiyo 22 nitakwenda kuipima tena na kwa huu upande mwingine niweze kukunja mara 2. Kwa 22 kwa hapa, kwa nitakwenda kukunjia hivyo iwe mara 4. Kanuni ya kutafuta sorotoboa nimeshafundisha, kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto. Kwa mimi hapa nitakwenda tu kukadiria kiuno ili mradi nipate kiuno changu cha 30 au izidi kidogo. Kwa hiyo nitashusha kama inchi 3, nitakwenda kupima kila tatu ilipo, kisha nitakata.
Kwa hiyo nitakata kisha nitaiangalia hiyo sehemu ni ngapi. Ukiangalia hapa niko na inchi 5, kwa hiyo bado haitoshi. Nitakata tena mpaka nipate upana naohitaji. Kwa hiyo nimeendelea kukata kukata mpaka nimepata upana ambao naona unafaa, ambao ni 8. Kwa hiyo inchi 8 mara 4 ni 32. Kwa hiyo ni upana ambao mimi unafaa kabisa. Nikipima urefu kuanzia huku kiunoni mpaka hapa mkunjo ulipoishia ni 16, na huku pembeni pia ni 16. Kwa mimi nitakata kila palipo na 16.
Achanisha pembeni. Kwa hiyo hii ndo line yangu. Unaiona ilivyo. Naweza nikaweka alama hapa katikati nipate kujua kati ni wapi. Katikati ni hapa. Kwa hiyo urefu tumepata urefu wa 16. Ina maana kama ni 16, wavu wetu haupaswi kuwa 16. Inabidi uwe mfupi kidogo ili usipate kuonekana. Kwa sababu ukizidi line ina maana utamchoma choma mvaaji. Kwa hiyo sisi wavu wetu itabidi uishie kwenye kama 14. 14 iko hapa. Naona? Kwa hiyo hapa kuna 14. Nitaweka alama. Nitapima kutoka kwenye pembe mpaka alama ilipoishia. Alama imeishia kwenye 6 na robo tatu. Kwa hiyo nitaendelea kupima 6 robo tatu. 6 robo tatu. Usijali hapa ambapo hapaonekani, wewe fuata ambacho niko naongea. Sikilize tu kwa umakini. Kwa 6 na robo tatu iko hapa. Nitakata. Nitahakikisha huku pia nina 14. 14 iko hapa. Nitaanza kukata 14. Endelea kukata namna hiyo. Kwa hiyo huu tena ndo wavu wangu. Nitaachanisha kidogo hapa ndo kati, nitaweka alama. Huku pembeni nitaachanisha kidogo. Nitaachanisha kidogo namna hii. Basi tuanze kushona. Okay, hapa tutakwenda kuanza kushona kwa mifuko kama ambavyo nimekwisha kuonyesha. Kwa hiyo hii ndio sketi yetu kama mnavyoona hivi. Na huu ndio mfuko wetu. Tutakwenda kuweka kwenye alama ambayo tulitoboa hii hapa. Nitaweka namna hii. Alafu ikumbuke pia tuliweka alama hapa. Kwa hiyo hii sehemu nitakata kidogo kama nusu inchi kwa kuingia ndani namna hiyo. Nitakwenda kukazia. Tutarudi upande wa pili. Upande wa pili wa sketi ndio huu. Naona ile inchi 2 haikuonekana vizuri, iko hapa. Kwa hiyo tutaweka mfuko namna hii. Kwa sababu huko haikuonekana vizuri, ngoja tuangalie hapa iko wapi. Hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona. Inchi 6 inaishia hapa. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama nusu inchi kwa ndani namna hiyo. Nitakwenda kukazia kama ifuatavyo.